Nikisema imebeba upenyo maana yake ni nini? Imebeba mafanikio. Nikisema rasilimali zilizobebwa katika nafasi, kuna watu kupitia nafasi fulani ndio wanaishi maisha mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba nafasi imebeba kibali. Jifunze kuombea nafasi yako, maana kila siku nafasi yako inatakiwa, yani inakamatwa au inazuiliwa. Amen.
Amen.
Inafanyaje?
Inazuiliwa.
Inazuiliwa. Yaani kila siku nafasi yako inafanyaje? Inazuiliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye uchumi utashangaa, nilikuwa nafanya biashara vizuri, lakini ghafla zika. Maana yake ni nini? Umeshaatakiwa kwenye nafasi ulioko, yaani kwa lugha nyingine umeshambuliwa kwenye nafasi. Nilikuwa nafanya kazi vizuri, lakini baada ya muda kazi ikaanza kwenda tofauti na nilivyokuwa nafanya. Maana yake ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho ile nafasi imeanza kushambuliwa. Unajua watu wengi wanajiombeaga wao, lakini hawaombii nafasi ya kwao. Yaani wao wanajiombea, lakini nafasi zao hawaziombei. Kumbe wewe unaweza usibebe vita, lakini nafasi ikabeba vita. Yaani akaomba tu kwa ajili yake, akaomba kwa ajili ya uzao, akaomba kwa ajili ya amani ya kitu fulani au jambo fulani, lakini akashindwa kuomba kwa nafasi iliyoko. Hiyo nafasi ndio inaweza ikawa ufunguo wa kukushambulia.